Dr. Hussein Ali Mwinyi ambaye pia ni mgombea urais wa Zanzibar ameeleza hayo nje ya ukumbi wa mkutano na mabalozi wa mkoa wa Kaskazini Pemba alipokutana nao kuwakumbusha wajibu wao siku ya uchaguzi wa Oktoba 28 mwaka huu. Amesema wingi wa wananchi na wanachama wa CCM wanaojitokeza katika mikutano yake ya kampeni ni ishara tosha ya ushindi wa kishindo kuanzia ngazi ya udiwani, uwakilishi, ubunge na urais.
Watu mbalimbali katika maeneo yao ya kazi, basi mwitikio pia umekuwa mzuri sana. Kwa maana hiyo tuna matumaini makubwa kwamba Chama cha Mapinduzi kitafanya vizuri hapa Pemba.
Akizungumzia uchumi wa Zanzibar, amesema sekta ya viwanda ndiyo chanzo kikuu cha mapato chenye kuleta ahadi za maendeleo na kukuza uchumi wa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Katika mkutano na mabalozi hao, wamewataka viongozi hao wa ngazi ya chini katika chama kuhakikisha wananchi wao wanajitokeza kupiga kura za ushindi kwa CCM.
Uchumi ambao tunaokusudia utakuja na vyanzo vipya, lakini vyanzo vilivyopo vitakusanywa vizuri zaidi kuliko ilivyo sasa. Yote haya yatafanya tuwe tuna uwezo mkubwa wa kutekeleza yale ambayo tunasema tutawafanyia wananchi. Nimekuja kwenu kukuombeni tufanye kazi ya ziada siku ya tarehe 28. Kila mmoja wetu ahakikishe kwamba ahakikishe watu wake kwenye nyumba zake anazozisimamia wote wanapiga kura bila kukosa.
Kama kazi na njaa, mheshimiwa, haifanyiki, mabalozi wanataka angalau chochote kwa mwezi hapo tutakapokuapisha, angalau na wao wakumbuke, wape motisha. Mtoto akifanya vizuri hupewa zawadi.
Kaja upya mtoto mbichi tena mzalendo wa Chama cha Mapinduzi, ulelelewa ni mifupa ya Mapinduzi, na pamoja na katibu mkuu ni mwingi huyu, yu hapa, huyu hapa ni mwingi huyu katibu mkuu ndani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini mabalozi hawa tulikuwa na hashuo nyuma tutokako, kanga ikigewa kwa balozi, wakipewa heshima yao pale hawa mabalozi, kirudishe chama kwao.
Mkutano huo wa mgombea urais wa Zanzibar kwa tiketi ya CCM ulilenga kuwakumbusha mabalozi wajibu wao siku ya uchaguzi unaotarajiwa kufanyika Oktoba 28. Amur Khamis, ZCTV.